Sababu damu ya mtu inakuwa ina mabadiliko. Kwa hiyo ndio maana tunakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 ndio unakuwa ukipona unakuwa umepona free kabisa. Hapo unaweza kufanya chochote. Lakini hivyo utakuwa unahamisha tu. Kuna wakati inaweza ikaonekana, kuna wakati haiwezi kuonekana. Lakini ukikaa,
Sasa kingine, yani ulikuwa unataka tusirudi tubaki kwa ajili ya
ndio tuone kwanza kipimo. Ndio tumepima. Nitaka akitoka hapa atoke ameshakuwa mzima aende zake. Kwa hiyo Yesu nakaa mbali.
Tanga.
Kuja rudi au kuagiza. Kawaida dozi moja, akishatumia dozi moja anatumia dozi moja asubuhi kwa muda wa mwezi. Baada ya mwezi unampia miezi 3. Baada ya miezi 3 ndio unamruhusu. Sasa angekuwa anafahamu ingekuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo dozi ambayo hii ambayo sisi tulichukua, sio? Kwa kuna dozi ya miezi 3.
Umechoka sana?
Ah, sijachoka.
Mbona nazungumza kitu mara mbili na upo hapo?
Ah, umesema kuwa
Anatakiwa nisikilize, anatakiwa atumie dozi moja. Sawa, atapomaliza dozi moja tunampa kipindi cha maangalizo, yani tunamtizamia. Tunampa mwezi mmoja ambao atapima mara hii.
Mara moja.
Alafu tutampa miezi 3, alafu atapima mara hii.
Mara moja.
Ule mwezi wa 3 ambao baada ya kumaliza miezi 3 ndo mimi na yeye tunaagana, yani tunahakikisha kabisa kwa huyu mtu sio positive.
Sasa.
Sasa unaona damu yake inataka kuleta positive kwa mbali, lakini yani ni negative isiyokuwa real. Kwa mbali na chenga. Sasa hizi chenga hizi kwenye vipimo vyenu feki hivi ambao kanionyesha hapa, hivi lazima vi react. Lakini kwenye kipimo original itachelewa. Mtu huyu lazima apewe mwezi au miezi 2 kwa sababu kuna ishara fulani. Hebu njoo. Au hapo nafikiri hapo unaweza kuona. Unaona hii alama hii?
Iko kwa mbali sana.
Unaona hii? Sasa hii kwenye hivi vipimo vyenu vya 3000 lazima hii ionekane, i react.
Inaonyesha hivyo hivyo.
Sawa. Sasa hii haitakiwi. Na positive haiwezi kuchora ndani ya dakika 3. Hii lazima ichore ndani ya sekondi 5. Ndio lazima itoke. So inatakiwa ianze hapa kuchora positive ndio ije kuchora mstari wa control. Sasa itaanza kudhihirika ndani ya dakika 5 6. Na itadhihirika ni ile wingu ambalo liko kwenye damu ile. Ndio litanasa hapa, litadhihirisha huu mstari.
Mstari. Okay.
Kama una swali uliza. Kama una, mimi ningekushauri ukae hapa siku 5. Hii iondoke iwe safi, afu ukaende ukatumie dawa ile ya maangalizi tu, kwa maana mwezi mmoja afu miezi 3. Hata kama utakuja dawa, lakini haina haja ya kuonana na mimi mpaka ile miezi 4. Miezi 4 ukiwa negative basi. Na ni wakati mwingine ni hayo infection hayo manyangara unaomeza.
Na hiyo dawa ya nani ni bei gani? Hiyo dawa ya uangalizi.
Unasema hujachoka.
Kachoka, usomona macho yake yalivyo mekundu.
Ah, yaani si umemwambia asiondoke. Unajua ile siku tulivyokuja hatujakuuliza maswali mengi, tulichukua tu tuka hatukuweza kupata kuuliza maswali.
Mimi ushauri wangu nimesema hivi, ili huyo awe yuko sawa, akae daa siku 4. Siku ya 5 tutapima.
Aje apime.
Alafu aende zake.
Naamini tutakuwa tumepata negative safi. Baada ya hapo sasa ndio tutakwenda kwenye muda wa kumtizamia, tutampa ile miezi ya kumtizamia, je, hii hali itarudi au haitorudi? Ikiwa miezi 3 haijarudi, basi inakuwa ni forever, huyo mtu ni negative.